Vunduawe Te Pemaka, Luzolo Bambi, Banyaku Lwape, Jean-Louis Esambo, Lwamba Bindu, Corneille Wasenda, Funga Molima, Kalonda Kele naye Kilomba Ngozi Mala waliteuliwa na rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila Kabange mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka wa 2014, ilikuwa siku ya Jumatatu. Hawa ndiyo majaji 9 wanaoongoza bodi la mahakama ya kikatiba nchini humo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni wao walio na neno la mwisho kuhusu kesi yoyote inayoweza kumkabili rais wa jamhuri na waziri mkuu. Pia wanayo mamlaka kwenye matangazo ya matokeo ya uchaguzi ikiwa tume huru inayawasilisha mezani kwao endapo kumeibuka na mabishano. Sasa majaji hawa katika uchaguzi wa mwaka 2018 wamelaumiwa sana nchini humu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kuidhinisha matokeo yaliyotolewa na tume huru ya uchaguzi CENI ya Corneille Nangaa iliyompa ushindi Rais Felix Tshisekedi aliyopo madarakani na anayewania muhula mwingine wa pili. Majaji hawa 9 muhula wao wa kusalia madarakani umemalizika tangu tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2023. Kitu kilichompelekea Profesa Didier Pierre Ndangi Bazebanzi ya daktari katika sheria ya makosa ya kijinai na mtaalamu katika maswala ya kigaidi ni kuona kuna ukimya upande wa serikali kwa kuto kubadilishwa kwa majaji hao. Nimezungumza naye daktari huyu, yeye huzuni wake ni kuona kwamba
Les juges de la Cour constitutionnelle sont nommés pour un mandat de 9 ans. Le 7 juillet 2014, l'ex-chef de l'État, Joseph Kabila, avait nommé les 9 juges constitutionnels.
Majaji wa mahakama ya kikatiba wanateuliwa kwa muhula wa miaka 9. Tarehe 7 Julai mwaka wa 2014, rais wa zamani Joseph Kabila Kabange aliteua majaji 9 wa mahakama ya kikatiba.
Donc ça fait déjà depuis 2 mois passés où les juges constitutionnels sont fait mandat.
Majaji hao sasa ni miezi miwili imepita tangu muhula wao umemalizika.
Il y a eu le premier tirage. Le premier tirage a eu lieu, on avait tiré le juge Samboli.
Mchujo wa kwanza ulifanyika bila mafanikio, mchujo wa pili ukifanyika na tarehe 7 Julai ya mwaka huu.
Le deuxième tirage a eu le 7 juillet 2023. Le président de la République devait nommer de nouveaux juges pour cette institution.
Rais wa jamhuri alitakiwa kutangaza baraza jipya la majaji hao. Kwa leo muhula wao umemalizika, hawastahili tena kwa mujibu wa sheria kusalia kwenye wazifa huo.
À ce jour, ces juges sont fait mandat. Ils ne peuvent plus normalement poser des actes à la Cour constitutionnelle.
Kwa hiyo tunasubiri Rais Tshisekedi ateue majaji wapya.
Donc nous sommes en train d'attendre que le chef d'État nomme de nouveaux magistrats à la Cour constitutionnelle.
Ni hilo.
Voilà.
Si ils ne nomment pas, vous pensez que ça peut handicaper le processus électoral?
Et il est déjà biaisé, mon cher ami. Si le chef d'État ne nomme pas les juges constitutionnels, tout le processus est déjà biaisé.
Wameshaboronga tayari ndugu yangu. Ikiwa rais hateui majaji wengine, anakiuka sheria na kuzorotesha mchakato wa uchaguzi.
Imaginez-vous un magistrat qui est fait mandat. Qu'est-ce qu'il va faire? On a critiqué les élections en 2018.
Hebu fikiria, majaji wanaosalia madarakani kinyume cha sheria watafanya nini?
On a jeté l'opprobre aux juges constitutionnels. Qu'à cela ne tienne. Mais l'issue sera ce que, avec les élections qui sont en train d'être préparées, qu'on ait des juges qui sont nouvellement nommés, qui pourraient faire très bien leur travail et qui seront à l'abri des critiques.
Uchaguzi wa mwaka wa 2018 ulikosolewa sana na kulaumiwa vya kutosha, mzigo ukaangushiwa mahakama. Sawa, okay. Furaha ni kwamba katika uchaguzi unaoandaliwa mwaka huu ni vema tuwe na baraza jipya la majaji hao ambao watatumika kazi yao vizuri.
Mon cher ami, nous sommes
Ndugu yangu, tuko ndani ya taifa linaloweka kipaumbele heshima ya sheria na haki. Sasa ni vyema viheshimiwe.
dans un état de droit. Un état de droit, c'est un état qui respecte les textes légaux.
Lakini je, wabunge wa kitaifa wao wasemaje kuhusu swala hilo? Hawalijui? Kizebro Kasereka ni mbunge wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo toka Kivu Kaskazini, anasema nami akiwa jijini Kinshasa.
Ndiyo, swala hili tunalifahamu na ingekuwa cha maana waweze kubadilishwa, kwa sababu jambo likiendelea hivyo endelea kuleta wasiwasi kwa wale ambao kwa sasa tunatarajia kwenda kwenye uchaguzi, na itafikiria kwamba kuna mambo ambayo yanafichwa au yanatakika kuweza kufanyika kwa uficho, na ni cha maana waweze kubadilishwa kama vile wengine wameweza kubadilishwa, lazima wao vile wabadilishwe ili kusiweze kuwa cha kuwaziana.
Nafikiri kitu gani kinaweza kuwa kimesababisha mpaka sasa rais hajafanya mabadiliko ya majaji yao?
Huenda watu wake hawamkumbushe, lakini wale ambao waliweza kuwatuma huko bado hawajaweza kuangalia nini kitafanyika, kwa sababu kama unavyojua kunakuwa maofisi ambazo zinatuma watu huko. Hasa sisi kama bunge tunakuwa na jaji wetu mmoja ambaye ametumwa huko bunge na seneta. Tuweza kubadilisha mmoja wetu ambaye aliweza kuwa huko, tunaweza kutuma seneta mmoja huko, na lazima vikundi vingine viweze kuangalia na nani walituma mtu wao huko, kwa sababu ni majaji ambao wanatoka kwa vituo mbalimbali, na lazima hivyo vituo viweze kuangalia mtu wao ambaye muhula wake umemalizika waweze kumbadilisha na nani, na wote sasa waweze kuwa tena wapya na waweze kuangalia nguvu mpya gani wataileta na kuweza tena kuleta hali mpya ndani ya koti hii, wasiwe wale ambao wanakula rushwa. Wengi kwa uchaguzi uliopita tulipata habari kwamba waliweza kula rushwa na kuweza kuiba wa watu wengine wakati walipekenya pesa. Hatupendi mambo kama haya yaweze kurejea.
Wapinzani nchini DR Congo wanadhani kwamba kuto kuteuliwa kwa majaji wapya ni alama ya utawala uliopo madarakani kutaka kuibia uchaguzi unaotarajiwa mwaka huu. Kuhusu onyo la Profesa Didier Pierre Ndangi Bazebazia, watu wa Martin Fayulu wana mtazamo gani? Maungano Kioka Maki ni katibu tendaji wa chama ACD mashariki mwa DR Congo uko Kivu Kusini, anazungumza nami akiwa mjini Uvira.
Hakuna mambo mapya kati ya hayo Profesa Didier Pierre aliyoyasema. Tulisema kwamba Felix Tshilombo anatayarisha wizi wa kura kwa uchaguzi wa 2023 wakati alitayarisha mambo karibuni masaba ambayo aliyafanya waziwazi kwa kuibia uchaguzi wa mwaka huu wa Disemba mwaka huu. Wakati Felix alitia ndugu zake Dieudonné Badibanga kwa kuongoza korti kuu, na tulisema wazi kwamba inakuwa ni kwa malengo ya kuibia uchaguzi. Hatuta acha Felix aendelelee kuangamiza nchi yetu ya Kongo. Hapana, tutamuweka hadi kwa kibambazi na Wakongomani watajichagulia rais wanaompenda, huyu anayekuwa na akili timamu ya kuongoza nchi yetu na kuokoa nchi yetu.
Upande wao Ensemble ya Moise Katumbi Chapwe, mgombea kiti cha urais, ni kwamba Rais Felix Tshisekedi aache kuchokoza raia wa Kongo. Nimetamani kujua ni machokozi gani tena hayo ya Rais Tshisekedi. Kikwire Karangwa Gile ni mwenyekiti wa chama cha Ensemble tarafani Uvira, anazungumza.
Rais Tshisekedi anataka njo provocation na population, sababu mbinu zake tunazifahamu. Ile kugarde au wanasheria ni kutaka atutie mu distraction tu. Peuple lishaona na haitokubali tena kudanganyiwa mara mbili. Sie tunaomba tu raia yenye kutusubiri kwa mabadiliko kupitia uchaguzi ujao kukesha kwenye bureau de vote, sababu ni haki ya kila raia baada ya uchaguzi mpaka hapo watakapo afishe maresultat gisi kura zitakapomalizika. Sisi kama chama cha Ensemble tutatembelea volonte ya raia.
Kwa mara yake ya kwanza nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika historia yake kupata majaji wa mahakama ya kikatiba ilikuwa ni wakati wa utawala wa Joseph Kabila Kabange. Wanaostahili kuteuliwa kwenye wadhifa huo ni maprofesa wa vyuo vikuu, waalimu wa sheria, mahakimu na majaji wakuu. Utawala wa Felix Tshisekedi haujatamka lolote kuhusu swala la majaji wapya wa mahakama ya kikatiba ambao wakosoaji wanataka wateuliwe, majaji ambao watateuliwa naye rais wa jamhuri. Upande mwingine ni kwamba heka heka za maandalizi ya uchaguzi zinaendelea japo lawama za wakosoaji na wapinzani. Tayari watu kadhaa wamewasilisha vikaratasi vyao kwenye ofisi ya ukaguzi ya Tume Huru ya Uchaguzi nchini humu kwa kugombea kiti cha urais tarehe 23 Desemba mwaka wa 2023 kulingana na kalenda ya uchaguzi. Nikiripoti kutoka Bunia, mashariki mwa DR Congo.